Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi pasipokuwa na nguzo, rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba na wale wote watakaofuata sunna za mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mkutano wetu kwa amani na tuliufungua kwa amani, na Mungu amejalia watu wameingia katika dini yake, alhamdulillah. Sasa leo nitazungumzia maradhi muhimu kabisa ambayo yanamsumbua mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume ambaye ndio kiongozi Uislamu huwa kubakiza chochote. Baadhi ya watu wanafikiri kuwa Muislamu kazi yako wewe ni kusali tu, dunia yako usijue, kitu ambacho hakikubaliki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Mungu, alikuwa ni kiongozi wa dola inayofanya uadilifu. Yeye ndo alikuwa ni kamanda wa majeshi, chief commander wa majeshi. Yeye ndo alikuwa daktari bingwa. Yeye ndo alikuwa lecturer professor bingwa. Yeye ndo alikuwa mzazi mwadilifu. Kwa kila unachokijua usichokijua, mwanasayansi ni yeye. Sasa kama umuelewi mtume utabaki kuwa umuelewi, na kama unamuelewa utabaki kuwa unamuelewa. Sasa leo nitagusa kidogo. Mtume ametuelekeza, anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti tu. Ukiona wewe hiki ukijui, basi mwenzako hiki anakijua. Usipinge, usiseme kwamba Uislamu haujui. Hujui wewe, utabaki na ujahilia wako, lakini wanaofanya utafiti watabaki kuwa wanajua na watajua na wataendelea kujua. Nataka nizungumzie, watu wengi wamekuwa wakizungumzia matatizo ya nguvu za kiume. Tatizo hili limekuwa linapokea simu nyingi sana, ambalo chanzo chake hasa ni maradhi yafuatayo: vidonda vya tumbo, sukari, presha, gauti na tatizo lingine ni tezi dume. Tukiweka pembeni maradhi haya, watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na maradhi haya yafuatayo. Naomba mnisikilize sana na mtapoteza sana mwelekeo, kwa sababu hamtaki kukubali Uislamu unavyoeleza. Kwanza, ulaji holela, ulaji ovyo ovyo unasababisha maradhi yasiyokuwa na maambukizi. Yaani ulaji, kula kula ovyo, kila unachotaka unakula, yanasababisha maradhi yasiyokuwa na maambukizi. Na hii wanakubali madaktari wote, lakini tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatufundisha namna ya kula. Na hapa ndo mnisikilize, ndio watu mjue kwamba Mtume huyo hakubakiza kitu, na laiti kama tungemfuata kwa anavyotaka au alivyofundisha, dunia isingekuwa na maradhi ya ovyo ovyo. Lakini kinachofanya tupate maradhi ya ovyo ovyo yanatokana kwa asilimia kubwa ulafi, kula sana, vyakula hovyo, huna mpangilio wa kula chakula chako. Mtume amesema watu wafanye mazoezi, na madaktari wote duniani wanakubali kwamba mazoezi yanamfanya mtu anakuwa strong. Mazoezi yanaweza kuyayusha mafuta ambayo yanasababishwa yanakuwa cholesterol. Mazoezi yanaweza yakaondoa maradhi yasiyokuwa ya lazima na homa ambazo hazina mpangilio. Haya yote ni mafundisho ya Mtume. Kwenda kuogelea, kukimbia, haya yote ni mafundisho ya Kiislamu. Lakini kwa bahati mbaya, ubize tulionao, ugumu wa maisha na maisha yanavyotupeleka mbio kukimbizana maisha, hata muda wa kutenga mazoezi mtu anakosa. Wakati mwingine hatuwezi tukalaumu jamii, lakini kutokana na dunia jinsi ilivyo, hata ule muda wa kutenga mazoezi unakosekana. Sasa wale mnaosumbuliwa na kitu kinachoitwa figo, mnaosumbuliwa wanawake na uzazi, mnaosumbuliwa na uvimbe wa tumboni, usiende kufanya operation. Hii figo kuna hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hata kama ikiwa hatua ya pili, kabla hujaanza kusafishwa, kwa kweli nakuhakikishia kwamba utapona. Ila kama umeanza kusafisha, itakusaidia sana sana. Hata daktari anayekufanyia huduma ya kukusafisha kwa wiki mara mbili, unaweza ukajikuta unaenda kwa wiki mara moja, na unaweza ukajikuta usiende kabisa. Wallahi nakwambia ndugu yangu, na uamini kwamba Mungu anaweza na mtume anaweza.
Ugonjwa wa pili, vidonda vya tumbo. Mtu unakuwa unachagua chakula. Tatu, sickle cell. Sickle cell ni ugonjwa ambao unazaliwa nao, mtoto anakuwa nao, anakosa vitamin, anakuwa anasikia mifupa inauma sana na mtoto anakuwa dhaifu sana. Nikikupa dawa yangu ya sickle cell ni wiki 3 kwa uwezo wake Mungu. Siku 21 tu mimi naifuta sickle cell. Na usipende kujaji watu kwamba huyu muongo, hebu jaribu. Na usipende kukata tamaa na rehema za Mungu. Jaribu ili uone huyu shekhe ni kweli muongo au mkweli. Okay, watu wa figo, figo hii unaweza ukaipata kutokana na ugonjwa wa kisukari. Na matibabu yake ni ghali sana na inahatarisha usalama wa mwanadamu. Figo unaweza ukaipata kutokana na sukari, kwa sababu unapokuwa na sukari kuna kitu kinaitwa pancreas au insulin. Ile figo inalemewa nguvu. Ikishalemewa nguvu, ile figo inashindwa kusafisha damu vizuri, hatima yake sumu inajaa kwenye mwili, mwili wako unakuwa unavimba mpaka mwili wote unavimba, uso unavimba, miguu na kadhalika. Na ikifikia hali hiyo ni hatari sana, hatima yake unakuwa unakwenda kusafishwa, ile damu inasafishwa kwa wiki mara mbili, yani inazungushwa kwenye mwili wako. Sasa mimi nitakupa hiyo dawa ndani ya siku 14, yani wiki 2 mpaka mwezi mmoja utakuwa safi. Na kabla tujaenda huko, kwanza lazima tuanze na chanzo. Kwanza nitakupatia dawa hii. Hii dawa kazi yake kubwa ni kurekebisha mwili, system ya mwili. Inarekebisha system ya mwili wako wote. Utaila, itakwenda kufyonza sumu yote, utakuwa unajisaidia sana. Na hii dawa sio chungu, ni tamu kabisa, ni tamu kabisa kama asali. Unakula kijiko kimoja kwa siku mara moja. Utaitumia hii dawa. Hii dawa ndugu yangu Muislamu inaenda kuondoa uchafu uliojaa mwilini, cholesterol, kuondoa uchovu ulionyong'onyeza na sukari. Inaenda kupanga mwili wake kama ulivyokaa, kama hali yake ya kawaida kwa wale watu wenye sukari. Baada ya hapo, ukiwa na sukari lazima nguvu za kiume zitashuka tu. Ukiwa na pressure lazima nguvu zitashuka tu. Ukiwa figo zimeharibika lazima nguvu utakosa tu. Kwa hiyo kwanza tunaanza na hii dawa, mwili wako unakaa sawa. Baada ya kumaliza hii dawa, unajua watu wasidanganywe kwamba kitu kama hiki unaweza ukamtibu mtu kwa siku mbili tatu, uongo. Tupunguze kidogo na jaziba za kutibiwa, twende kama inavyotakikana. Kuna maradhi hayatibiwi kwa siku mbili. Baada ya hii dawa, mtu mwenye sukari sasa ninakupatia dawa hii. Hii dawa ni dawa nzuri sana, na bahati mbaya sio chungu, ni nzuri tu na enjoy. Unachemsha kwenye maji, unakuwa unachuja, unatumia kwa siku vikombe viwili, asubuhi na jioni tu basi. Unapoamka baada ya kula na jioni unatumia tena, unalala. Ndugu yangu, hii dawa kazi yake sio kushusha sukari, naomba unielewe. Unajua dawa ya kushusha sukari hata hospitali ukinywa, ukichoma insulin inashusha sukari, lakini haitibu sukari. Hospitali ukienda ukila vile vidonge vinashusha sukari, lakini havitibu sukari. Sasa hii dawa inaenda kudili na kongosho yenyewe moja kwa moja, inakwenda kuirekebisha, kuipa nguvu, kuisisimua ili iweze kongosho yako kuweza kumudu sukari yako ya mwilini. Na unapotumia hii, sio kwamba unapoanza tu uache dawa. Hatupendi kutoa maelekezo ya uongo ili tuwatamanishe watu waje kwetu. Tunatoa maelekezo yenye haki kwa sababu sisi ni viongozi wa kiroho, ni viongozi wa kidini. Unatumia hii huku unatumia dozi yako, unachoma insulin, huku hata unakula vidonge. Kama unakula kidonge kimoja kwa siku au viwili, utaenda unapunguza viwili, unakula kimoja, utakwenda unapunguza dozi hivyo hivyo taratibu taratibu taratibu, mpaka baada ya mwezi mmoja utajikuta hii dawa umeiacha, utakuta dawa hospitali umeacha, nguvu imerudi kama kawaida, afya yako imeimarika. Utakuwa unatumia hii kwa mwezi mara moja, mwisho unakuwa nomo. Sukari uwezi ukatibiwa kwa wiki moja au wiki mbili, ni uongo, tutadanganyana. Hii dawa ni kiboko kwa sukari. Ukiwa nje ya nchi, ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, nipigie kwa namba zangu za WhatsApp ziko hapo, nitakutumia kwa kitu kinaitwa DHL, watakuletea mpaka nyumbani kwako. Uwe Ulaya, uwe Marekani, uwe Warabuni, hasa watu wa Oman, ampati pure foods Warabuni, sukari inakumalizeni, figo inakumalizeni. Watu wa Ulaya ampati pure food, pressure inakumalizeni, figo inakumalizeni, sukari inakumalizeni.
Hebu nipigie simu kupitia namba hizo, mimi nitakupa huduma isiyokuwa na makando kando. Baada ya hapo, kwa wale watu ambao nguvu zao za kiume ziko chini, sukari tutakuwa tumeshaishusha iko nomo, mwili wako tumeshausafisha kupitia dawa hii. Sasa hii ndio utaitumia kwa muda wa wiki 3. Ni ugonjwa na dawa bahati nzuri zote sio chungu. Sio chungu, ni material ya hali ya juu kabisa, na ni virutubisho, ni protini, na inaenda kulikava mwili wako. Utatumia hii, unakuwa unatumia asubuhi na jioni kwenye kijiko vile vile kidogo tu, kijiko kikubwa. Nitakuelekeza baada ya kuwa umechukua asubuhi na jioni. Kwa hiyo wale wenye matatizo ya figo, kisukari, uvumbuzi wao umepatikana. Na wale watu wenye uvimbe tumboni, tupigieni simu, usiende kufanya operation. Wallahi billahi, usifanye operation. Mimi nitauyayusha uvimbe wako na utakuwa safi. Wale watu wenye vidonda vya tumbo, unashindwa kula chakula alichokupa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Na Mungu amekupa chakula. Mimi nitakutengeneza mwili wako, vidonda vyote vitakwisha. Wale watu wenye sickle cell, wale watu wenye pumu, mimi nitakupatia dawa yako ile pumu, kifua kinabana, kifua kinakuwa unashindwa hata kupumua, unakula dawa, baadaye tembe zinazoona kuona choma sindano ya kwenye mishipa. Kwa kweli mimi nitakushughulikia vizuri kwa uwezo wa Mungu na utapona. Na wale watu mabonge maskini, akitembea paka anachoka, nenda tumbo kubwa kabisa, jasho linamwagika mpaka anakuja kutarisha maisha yake kwa unene wa mwili wake. Hebu jaribu, alafu wewe ukishapona utakuwa balozi wangu. Wale mabonge kabisa, magiant, unene na vitambi sio afya. Mimi nitakifyatua kitambi chote na utabaki kuwa safi. Kwa ndugu yangu, namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini, unaiona kwenye skrini yako ya simu. Utapiga simu kutumia WhatsApp yangu hiyo ukiwa nje ya nchi. Ukiwa Tanzania vile vile utanipigia, nitakuelekeza nilipo, nitakupatia dawa. Labda niwaeleze kwamba mtu anayetaka kutibiwa na kupata huduma yangu, na watu wajue kwamba ugonjwa wa nguvu za kiume sio ugonjwa, ila ni sababishi. Ni kama vile mtu anakwenda kwa daktari, anamwambia daktari, mimi naumwa homa. Homa sio ugonjwa, ila homa ni matokeo ya ugonjwa. Ni sawa na mtu anayeumwa malaria, anaumwa typhoid, anaumwa amiba, ana sukari, lazima itamsababishia homa ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kama una matatizo hayo, mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuondolea. Kwa hiyo sisi hatudili na matukio, tunadili na chanzo. Kwa wale watu wenye vyanzo vyote vinavyosababisha upungufu wa nguvu za kiume, basi mimi nitakupatia hizi dawa, utakuwa safi, lakini nitakupatia hii dawa sasa kuweza ku stimulate, kuweza kuboost mwili wako, kukuwekea yale matamanio, kupata yani kusisimua mwili wako, kwa lugha fasaha ya Kiswahili, kusisimua mwili ili uweze kupata hamu na hisia ya tendo la ndoa. Kwa hiyo wale wote wenye matatizo haya, ndugu zanguni, watu wengi tunapozungumza hii kazi ya watu ni kujaribu, anakupigia hivi, shehe, kweli nitapona? Hivi, sasa mimi nimekwambia utapona, na nikikwambia utapona, muamini Mungu. Ndani ya Qur'ani hakuna kilichoshindikana, ila ni kutokuelewa tu watu na kufanya research na utafiti. Kwa hiyo kuna watu kazi yao wanakuuliza, shehe, nitapona? Ni sawa na mtu anakuja msikitini kusali, anakuuliza, shehe, hivi nikisali wa msikiti sala yangu itakubalika? Kazi ya imamu sio kujua kwamba sala itakubalika ikubaliki, ni wewe na Mungu. Lakini ninachokuambia ni cha haki. Usipende sana kufanya majaribio kwenye mwili wa mwanadamu. Njoo kwa uwezo wa Mungu utapona. Mimi ni mhubiri, mimi ni kiongozi wa kiroho. Huduma yangu naitoa kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Haya ni maradhi, na maradhi ni mtihani kwa mtu yeyote anampata. Usije ukaona kwa ni sheikh kavaa kanzu basi mimi Mkristo sihusiani. Wewe nipigie simu kama uko nje ya nchi nitakutumia. Na kuna watu kazi yao sasa ni kufanya majaribio. Sheikh, nikiwa tayari nitakuona. Kama hujakuwa tayari usisumbuke kunipigia simu. Nipigie simu ukiwa tayari. Swala la kwanza. Kwa sababu napokea simu nyingi sana, inafikia sehemu na mimi nachoka. Naomba radhi kwa hilo, mnisamehe, sizungumzi kwa kiburi wala kwa dharau. Nazungumza kwa uhalisia. Naomba anayepiga simu sasa awe tayari kwamba ni muhitaji ili tuweze kumsaidia. Usije ukawa unapiga simu unachukua nafasi ya watu wanaohitaji. Unawafanyia wenzako sasa kitu ambacho si kizuri. Mtu anaumwa, anataka nimsikilize kwa umakini mgonjwa, anieleze matatizo yake, alafu wewe unaingiza simu zako unapiga tu, kumbe wewe matatizo yako unayo, lakini bado hujakuwa tayari kupata huduma yetu. Naomba kama hujakuwa tayari, hebu pumzika, mwachie mwenzako aliyokuwa tayari.
Na wewe jiandae uwe tayari ili uweze kupata nusura kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na kumalizia kidogo swala la gharama. Mimi napenda kuwa muwazi sana ndugu zangu Waislamu na hata msoko Waislamu. Gharama tunaposema maradhi ni jambo la lazima. Na haya ninayosema angekuwa anayazungumza mzungu basi nafikiri jamii ingechukulia uzito sana. Lakini mtu mwenyewe Mwafrika, na hii ndio kasumba ya Waafrika tulilolishwa hivyo, hata tukiwa Ulaya, tukiwa popote, yani Waafrika tumetekwa akili na wazungu. Mbu akiwa mzuri waambie huyu mbu wa kizungu, kuku akiwa mzuri kuku wa kizungu, mtu akiwa na promises za, yani za ukweli, akiwa mkweli wanakwambia huyu ana ahadi za kizungu. Hapana, wazungu wamechukua vitu vya Kiislamu kwa sababu sisi Waislamu wazembe na ni watu wa kudharau tu, ndio tumebaki kuwa watu wa dunia ya tatu. Lakini sisi ndio tutakiwa tuwe na tabia hizo walizonazo wazungu, za mtu ukisema unasema kweli, kwa sababu Mungu ndani ya Qur'an anatuambia, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Ameanza na mumche kwanza Mwenyezi Mungu. Mungu akaendelea kusema na kuweni wa kweli na mthibitishe Uislamu wenu kwa vitendo. Kwa swala la ukweli ndio hasa muhimili wa Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, muumini Muislamu anaweza akazini? Akasema ndiyo, anaweza akateleza kazini. Sisemi uzini. Muumini anaweza akaiba? Naam. Muumini anaweza akasema uongo? Mtume anasema la, Muislamu hawezi kusema uongo. Sasa leo hii uongo umekuwa ni fashion, wanaitwa wajanja. Yaani mtu akiwa muongo anaonekana mjanja, mtoto wa mjini, anajua kutengeneza maneno. Huyu bwana kwa maneno, huyu bwana kiboko. Kumbe ujinga mtupu na upuuzi mtupu. Ujinga tu. Kwa masuala ya ukweli ndio misingi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa muongo. We uongo unausoma wapi? Maswahaba radhiallahu anhu hawakuwa waongo. We uongo unautoa wapi? Kwa nembo ya uongo ni nembo ya misingi ya ushetani. Sasa watu wameona kwamba wazungu kwa sababu ni wakweli, jamii kubwa kila ukifanya jambo zuri kwamba huyu bwana tabia za kizungu. Ukiwa na huruma kama ya mtu sasa, huyu bwana tabia zake za kizungu, ana huruma kweli kama wazungu. Hapana, huruma ndio sifa ya manabii. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hatoingia mmoja wenu peponi Waislamu nyinyi mpaka mpendane, na mtopendana mpaka muamini. Leo hii Waislamu wanapendana? Muislamu huyu anamwombea jambo baya huyu. Juzi nilikuwa naangalia Mwarabu mmoja wa Saudia anataka kuuawa na mtoto wa mfalme wa Saudia. Amekimbia amekwenda Canada, sijui nchi ambayo sio ya Waislamu. Ndio imemnusuru yule Muislamu wa Kiarabu anataka kuuawa na Mwarabu mwenzake wa koo ya kifalme ndani ya Saudi Arabia. Sasa Uislamu uko wapi? Yaani wasiokuwa Waislamu ndio wanawanusuru wale Waislamu. Lakini Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanawekeana madhila. Na haiwi anaposimama Muislamu mwenzake, yani ulimi wa Muislamu unatakiwa iwe sehemu ya kusalimika kwa Muislamu mwenzako. Na hata sio kwa Muislamu, anapokuwa mbele ya uso wa Muislamu ajikute yuko na amani na salama. Leo imekuwa mtu akiwa mbele ya Muislamu mwenzake inakuwa ni dhiki na ni shida, kwa sababu ya kutokuiga tabia za Kiislamu, tabia za manabii na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu yangu Muislamu, hatuwezi kufanikisha kufanya lolote mpaka tuwe na sifa tatu za ukweli, kusamehe na uchamungu. Ukweli, kusamehe na uchamungu. Hii ndio sifa ya kutufikisha sisi kesho peponi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislamu, punguza kuishi kwa hisia na usimwamini mtu kwa ndevu, kwa kanzu, kwa kilemba, wala kwa maneno. Wasiwasi ndio akili. Hata mimi nasema hivi, hebu jaribu kunipima shekhe, mimi na mgonjwa wangu, hebu tumsaidie hii dawa, na ninapokupa dawa yangu itumie kama ninavyokuelekeza. Mimi sio mshirikina, sipigi ramli, sina matunguli, sina lolote. Hizi ni dawa tu kama dawa zingine kama unavyoziona, ni dawa tu. Kwa hiyo mimi nikushukuruni sana ndugu zangu Waislamu. Tutaendelea kufanya mihadhara, lakini huku tunatoa huduma ya kimwili. Mihadhara ni huduma ya kiroho, kuifanya jamii mjue Mungu. Na hapa tunatoa huduma ya kimwili na ya kiroho ili watu wamtumanie Mungu na kujua kazi ya Mungu inawezekana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu Muislamu, popote ulipo sisi tupo, uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe Warabuni, tutakutumia hizi dawa, zitakusaidia vizuri sana. Swala la gharama aliepukiki. Maradhi yanapozidi kwa mwanadamu, Basi ukitaka usitake, lazima umaskini utakuwa chumbani, kwa sababu kila siku unatoa hauingizi, unatoa hauingizi. Na ndio maana hata serikali inajitahidi sana kupambana duniani na kitu kinachoitwa maradhi, ujinga na umaskini, sababu ndio vitu vinavyofanya mtu awe mnyonge. Unapokuwa unaumwa, hata ibada ya swala ya Ijumaa huwezi, ibada ya swala ya swala tano huwezi, ibada ya sala ya usiku huwezi. Utaweza wapi wewe figo zimeharibika? Wewe uzazi huzai, wewe tumboni una uvimbe inakusababisha usipate mtoto, kila siku tumbo linakuuma unalia, una vidonda vya tumbo huenjoy na chakula, una kisukari wenzako wanakula nyama wanakula hiki, wewe huli, una sickle cell kila wakati mtoto anaumwa analia, Una pumu kila wakati kifua kinabana huenjoy. Wewe una uzito kabisa, wenzako wanatembea kilomita hata 5, wewe nusu kilomita unapumua ovyo, tumbo kubwa, ukilala limejaa tumbo kitanda chote. Kwa nini ufikie hali hiyo ndugu yangu? Hebu jitahidi uweze kutupigia simu yetu ya Vodacom, tutakuelekeza namna ya kupata hii huduma popote ulipo, tupo. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Nachosema Mwenyezi Mungu athibitishe haya tunayoyafanya, uyatilie baraka na utukufu kutoka kwako. Wewe ndio unaweza kuponya, sisi tunatoa tiba, lakini wewe ndio unaiponya. Maadamu tiba iwe ya haki na ya ukweli, Mwenyezi Mungu aponyeshe waja wako popote walipo, basi uwahurumie na kuwaponya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.